So yes, ladies and gentlemen, nataka muangalie gari very keenly, muangalie hii gari ambayo nimeonyesha kwa hii arrow, muangalie keenly sana, icheki tu hii gari alafu ndo nikuelezee whatever happened to this vehicle. Hii gari ambayo mnaiona hapa ni gari ina kemboi ndani. Kuna msichana ambaye ametoroka ndani ya nyumba na amedakwa kwenye traffic light na alikuwa anafuatiliwa na pikipiki ya polisi ambayo iko hapo nyuma. Kuna pikipiki ya polisi ambayo iko hapa nyuma, nitakuonyesha vizuri kwa utaratibu ione, ambayo ni pikipiki imefanya kupewa alert kutoka kwa boss ambaye alikuwa anamiliki huyu msichana, na ni pikipiki ya traffic police ambao walikuwa updated na ile plate number ya hii gari waifuatilie ili waje wajue document za huyu msichana kama ni valid ama they are not valid. Of course traffic police, this is not their work, lakini walishikiliwa ama walipewa. Nataka uangalie vizuri, let me take it back so that you can see. You can see this police motorcycle, eh? Kuna jina yake naitiwa hii, hopefully some of you guys know it. Let me take it back. Kuna hii gari hapa. For me, I was inside this vehicle, eh? So this is the information. Unaona kuna hii gari hapa. Aha. So you saw it guys, eh? So hii gari imesimamishwa, hii ni traffic, kuna traffic lights hapa, hii gari imesimamishwa ili huyu msichana akuwe judged ama aulizwe anaenda wapi, na kama anaenda wapi aseme kama ana document valid, na yule dereva naye pia aamlizwe kama ana minajili gani ya kumbeba huyu msichana aenda naye wapi. So unaona huyu msichana ni msichana ambaye alidate, alikuwa na relationship ambayo iko huku na mbaba wa Qatar. So walijipanga vizuri kwa maisha yao, yani tuseme walijipanga kwa maisha yao, let's say like that, waka organize in a way that they're supposed to live together. Sa ile in a way that they're supposed to live together, mvulana alitarajia kwamba msichana atakuwa na off days kutoka kazini, lakini si wote wanaofanya kazi ndani ya nyumba huku wanapewa off days. There are some ambao wanapewa off days according to the agreement. Wengine agreement zinaonyesha kwamba wanafaa kupewa off days, but mwisho wa siku zile off days hawapewi. So unaona hao watu kama hao, most of them wanakipata mwanaume wanaona the best way to do ni nini? Ni kutoroka, either aende arudi, ama aende mall adanganya anaenda kuchukua vitu, ama adanganya anaenda tuma pesa, aende afanye mambo yake siri siri arudi. Wengine wanakabiwa mpaka kwenda mall hawaruhusiwi, wengine wanakabiwa mpaka kutoka tu nje basi balaa haruhusiwi. So msichana kwa sababu alikuwa amechoka, tuseme according to her, alikuwa amechokana na yale mapenzi ya online, yale ya kuvuana nguo online, kufanya mapenzi online, alikuwa amechoka, amefika mwisho. So whatever she decided, aliamua tu sasa hii yule mwanaume wake amsikize mwanaume wake, kwa sababu mwanaume wake amemuadvise ya kwamba the best way ni yeye atoroke, akemboi, yani kutoka kwa ile nyumba ambayo alikuwa anaishi ama kwa ile nyumba ambayo anafanya kazi, akemboi, waende nje, waanze maisha yao nje. So hii ni place ambayo yule msichana alikuwa anafanya kazi inaitwa Umm Salal. It's far away from this guy, kwa sababu jamaa alikuwa anaishi place inaitwa Al Khor, na jamaa alikuwa amekodisha room yake analipa 1800 na the guy was ready kuishi na huyu msichana. So whatever he did, aliconvince huyu msichana atafute passport yake, alimwambia make sure that you get that passport from them. Na kwa sababu msichana ana ile freedom ya kwenda safisha kwa mzee wake, kwa nini bosi wake, ile passport alikuja akakumbana nayo kwenye drawer ya mzee wake, not knowing ya kwamba pale kwa ile mzee kuna hidden camera, yani kuna kamera imefichwa na yeye hawezi akagundua, wala hakujua wala hakutarajia na hakuambiwa. So unaona yeye alichukua passport, alipochukua ile passport wale jamaa walipokuja after kama 2-3 days wakaja wakashtukiza passport haiko, wakaanza kureview kwenye kamera yao system kuangalia passport ilienda wapi. After review wakapata kabisa kwamba Kadama ndo amechukua passport yake, na hakuomba ruhusa kwao ya kwamba anachukua passport yake, na hakusema minajili ama sababu ya kuchukua passport yake. So whatever these guys did, walisema sasa tumfuatilie tuone zile passport, target yake kuchukua passport ni gani. So huyu jamaa familia yake ni royal, ni family ambayo iko kwa serikali ya Qatar of course, na bado anafanya kazi, anashirikiana na wao wakubwa kutoka Qatar ya kwamba yeye, the guy is not a Qatari, the guy anatoka Iran, tajiri wake anatoka Iran, lakini sasa ako kwa serikali, anafanya kazi na serikali na ako na ile direct communication ama tunasema ako na link na polisi. So alipoona kuna spacious kitu fulani inanuka, yani inanukia, yani tuseme wazungu wanasemaje, there's something fishy smelling, eh? So aliamua sasa acoordinate na polisi ama acoordinate na security police ili wafuatilie movement za kwa nyumba yake, kwa sababu alisema hapa kwa nyumba yangu kuna something fishy inaendelea, so it's better nitafute polisi ambaye atacoordinate ama kama CID ambaye atafuatilia hii story ajue what the intention of my lady ama what the intention of the lady ambayo niko naye hapo. So unaona mtu alikuwa yuko pale tu vile yeye na watu akipita tu yafikiria ni wapita njia.
So siku moja akatoka akawaaga kwamba yeye wanasafiri na akaambiwa tuacha nyumba kwa siku 2, will be back. Maskini, the same night msichana akaamua aite mtu ama aite kijana, mwambie, "Bana, sasa niko tayari, you can come for me." Kijana naye ni nani? Kijana naye akachukua taxi, akachukua na taxi, akamake sure ile taxi ambayo amechukua ina dereva Mkenya ili uelewane, ampe intention yake, kwa sababu siku hizi ukichukua wao Wahindi, most of them wanakataa kubeba kemboi kutoka kwa nyumba kumtorosha, kwa sababu wanasema ni risk, wakipatikana wao pia watakuwa matatani. So wengi wao ni waoga sana kufanya jambo kama hilo. So alipotoka ile immediately atoka tu, yule mwenye amewekwa akuwe responsible kuangalia, ikabidi avute simu direct kwa traffic police. Akapiga simu kwa traffic police kwa pia na plate number ya ile gari. Ile gari traffic police wakaambiwa ile gari inashika route gani, na uzuri wa nchi kama hii ya Qatar ama nchi za Gulf, most of the ways ni one way. So unaona one way ni rahisi sana, ukiambiwa ni Salwa Road, ukiambiwa ni road fulani, ukiambiwa ni Moi Avenue, ndio hiyo hiyo, hakuna kuenda pinda wala nini. So ikakuwa easy, polisi wakachukua, kuna ile motorcycle ya polisi wakaifuatilia, wakapata hiyo gari iko kwa movement fulani, wakaifuata, wakaenda wakaishika, iko kwenye junction, kwenye traffic light. Ikabidi pikipiki isimamishwe, polisi akaikia cone mbele, akaambiwa simama. Msichana akaulizwa kama kuna document. Msichana document aliotoa ni passport peke yake, akaulizwa ID, akasema hana. ID iko wapi? Huna passport? Eh, hapo umetoka wapi sasa hii? Msichana amenyamaza, hana cha kusema. Mvulana naye akaulizwa, hayo mwajuana vipi huyu? Akasema ni sister yangu. Mnaenda wapi sister yangu na usiku hii? Msichana akasema, mvulana akasema tunaenda mall, sisi tunaenda fanya shopping nani. Dereva akaulizwa, dereva akasema mimi nimebeba abiria. So na dereva kawaruka. So msichana since that time akachukuliwa, akaambiwa huyo msichana lazima tuende naye ndani, tuende tukamweke ili tujue kama anaenda wapi, kwa sababu hii passport yake imegongwa muhuri, yes kweli, lakini hana ID na hatuambie ID iko wapi, kwa sababu akituambia ID iko wapi sahihi, at least tunaweza muuliza kama kuna metrash kwa simu, atuonyeshe hiyo metrash tu kwenye simu tujue ya kwamba she's valid to do whatever she's doing right now. So msichana akachukuliwa, mvulana naye pia akaambiwa kwamba kutatumwa notification kwa kampuni yake ili utumwe kama document, aulizwe kwa nini alikuwa anatoka na msichana watu ama anatorosha msichana usiku. So mvulana sai hatarini, msichana hatarini.